Msanuo wa Info leo nakusogezea hii hapa. Nyota wa R&B R. Kelly ameachiwa huru kutoka gerezani Chicago, Marekani baada ya kulipa dhamana ya dola 100,000. Msemaji wa idara ya polisi ameeleza. Mapema Jumatatu alikana mashtaka 10 ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya wanawake wanne, watatu kati yao walikuwa ni watoto wakati wa uhalifu huo. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 52 alionekana akiwa amevaa koti la samawati akizungumza na waandishi wa habari aliposindikizwa kutoka gerezani na wakili wake. Alijisalimisha kwa polisi Ijumaa na alisalia gerezani wiki nzima. Mwimbaji huyo amekabiliwa na tuhuma za unyanyasaji wa kingono pasipo kushtakiwa na amekana tuhuma hizo za awali. Msemaji wa idara ya polisi Sophia Ansal amethibitisha Jumatatu kwamba R. Kelly amelipa dhamana hiyo ya dola 100,000 ambayo ni asilimia 10 ya dhamana ya dola milioni 1 iliyowekwa na jaji mwishoni mwa juma. R. Kelly anashtakiwa kwa unyanyasaji unaodaiwa kufanyika tangu mwaka 1998. Alikutana na mojawapo ya wanawake hao aliyekuwa anaadhimisha miaka 16 tangu kuzaliwa kwake katika mgahawa mmoja, na mwingine ambaye pia alikuwa na umri wa miaka 16 aliyeomba amtilie saini nakala yake ya kazi au autograph. Mahakama imemwagiza mwimbaji huyo ambaye jina lake halisi ni Robert Sylvester Kelly asalimishe pasi yake ya usafiri na asiwasiliane na mtu yoyote aliye na umri chini ya miaka 18. Inaarifiwa kwamba alipata tabu kulipa dhamana hiyo ya dola 100,000 iliyohitajika kutoka katika gereza la Cook County Jail. Katika mkutano na waandishi wa habari baadaye, wakili maarufu Gloria Allred amesema kwamba sasa anawakilisha wanawake 6 wanaotuhumu kuwa mwimbaji huyo aliwanyanyasa. Anatarajia kufika mahakamani Machi 27. Huu ni Msanuo wa Info. Mimi naitwa Fadhili Komba, ni cheki katika Instagram yangu, andika Fadhili_Fadhili, tutasomana vizuri sana. Na hii ni Uhondo TV. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata info zote ambazo tunakuwa tunakusogezea. Kesho nao ni siku wanangu.